Za kiusafiri hizi.
Unajua kwa nini nimecheka?
Kwani
Mada ya pili inasema, je, kuna haja ya abiria wanene kulipishwa nauli zaidi ya mara mbili? Ndio maana nimecheka huyu.
hizi mada bwana za leo ni za kiusafiri usafiri, tuko barabarani na tumetumwa na wananchi, kwa hiyo tuna jukumu la kuijadili. Wanasema, je, watu wenye afya zaidi ya Daniel na bibi hapa walipe nauli mara mbili? Kwa sababu kuna wakati wanakaa kwenye kiti ambacho kinachukua nafasi ya watu wawili. Tukasema bwana, sisi tutaongea na Watanzania tuwasikie, tuongee nao wanasemaje.
Tuwasikie nini wanatueleza, ni haki?
Nauli shilingi ngapi sasa hivi?
Na wanafunzi
Anza na wanafunzi.
Mwanafunzi mkubwa
ni 50,
Si maisha.
500
Kuna wakati kubwa ni 500
500 kutoka wapi mpaka
hapa hadi Kariakoo.
huku mpaka Kariakoo?
Mbezi mpaka Kariakoo. Nyasiti inakuwaje? Nakumbuka zamani ilikuwa watano watano. Nakumbuka wakati kuna wakati ulikuwa watano wa DCM nakaa nyuma watano.
Ah, wanne wanne sheria.
Sasa hivi ni wangapi wangapi kwa siti? Tuseme.
Costa DCM ni shilingi watu wanne wanne wanakaa.
Wanne. Kwa wawili huku wawili huku na nyuma wanne. Okay.
Wanne hao watu wenye
Wanne
Wa wastani.
au
inavyotakiwa, kila lazima mbanane, yani kwenye daladala kwamba lazima mkae wawili kila siti moja watu wawili.
hata awe mnene mwembamba wote mumo
Mbanane mkaliane, kila lazima mkae hivyo, idadi yao enee 10 watu wanne.
Siti zile ni za watu wanne, lakini unakuta abiria mwingine anakuja anakaa kwa nguvu kwamba wao tunakaa watano, basi naamua kumwachia.
Watu wenye afya wasilipe nauli mara mbili, maana kila mmoja anaweza kawa mnene. Kwa hiyo wasilipe mara mbili.
wanazuia nafasi. Sasa
Sasa kama wanaziwia nafasi, yeye unataka fanyeje?
Mimi nimepanda gari la Sumi. Kwa mbele yangu kulikuwa na mama mnene sana. Alafu pembeni yake kuna mtu mwembamba kama mimi. Na wao kuja kukata risiti hawaonani. Wewe unakata tu risiti ya namba, lakini sasa ile siku ya kuja kukaa pale.
Haya.
ndio mnaonana,
Ni kweli yule, yani viti ni vidogo. Kweli yule mnene ndo alifika kwanza na ndo alikuwa amekaribia nani dirishani. Kwa hiyo tuseme yule mwembamba kuja ile asubuhi gari linaondoka, kuja kuangalia nafasi yake, anakuta nafasi imejaa.
imejaa,
Sasa kwa hiyo hawezi kushika siti nyingine kwa sababu risiti yake inafanyaje?
Kwa
inaonyesha siti
Inaonyesha risiti.
alifanyaje?
Kwa hiyo angalau kwenye zile nani alienda amesimama au ameweka tako moja hivi.
Alifanyaje?
na konda anaona
Konda hayupo kwenye yale magari.
Ya mikoa hayo.
Tunakata risiti kutoka kule, labda hayo hayo magari ya kwenda mbali ndio hao wenye unene wale walipie siti mara mbili, au wasubiri kwanza wembamba wakae nafasi itakayobaki, kwa sababu yeye anaweza kuweka tako moja akaenea, lakini mwembamba hawezi.
mara mbili,
Kweli, lakini
Hizi wawaache, lakini zile safari za mbali bora tu walipe mara mbili. Maana huwezi kusimama kutoka Bukoba mpaka ufike huku na umelipa shilingi 60,000.
ila wasubiri wembamba wakae dirishani, alafu wao wanaweza kaegesha moja moja likakaa pembeni.
Wao wanaenea wakiwa pamoja.
na hapo mwembamba tabanwa.
Mwembamba atabanwa
Lakini afadhali nimefeva pale kwenye eneo langu.
Hata mara nyingi nimeona kwenye daladala anapofika kituoni akitaka kupakia, hasa kwa akina mama, akiona kuna akina mama wawili watatu chini hapo ni wanene, anamwambia dereva usisimame. Imeshatokea, nimeshaiona hiyo kabisa,
kabisa,
Kabisa yani.
nimeshaiona.
Baba unashadidia na wewe umeona? Wapi umeona?
Kweli kweli. Siku hiyo napanda gari natoka Mbezi naenda Mwenge. Kondakta akawakuta hawa kina dada wanene. Akafika pale akamwambia dereva, twende, hizi sio modo. Kwenda mbele akakuta wembamba, akasema ndio kama hawa wanaowataka mimi.
Ajaze gari vizuri.
Kwa hiyo wawili kula anaingia wanne hapa, anaongeza hela zaidi.
Aka wanne na nafasi ya kusimama kweli. Nafasi ya kusimama. Basi kila akienda na akawa na bahati anapata hizo modo, mwenyewe ndo anafurahia. Dereva unaona, ukiona modo, ukiona ile mizinga achana nayo.
Wanene wanakimbiwa.
Wanakimbia kusema kweli.
Sasa wakitaka kulimiti kwamba mtu mnene alipe hela zaidi, basi wale wa kusimama wale wasiwepo. Kana kwamba mimi nimeshika siti hii, nimeshika siti hii, kwa hiyo yeye atahesabu siti.
Level seat
Level siti. Kama umechukua siti ya watu wawili, dereva yeye anapaswa awasilishe nani hela kwa mwenye gari, kwa sababu hata mwambia mwenye gari kwamba mimi toka leo asubuhi nilikuwa napakia watu wanene tu, hawezi kumkubalia.
Kwa siti.
Kwa hiyo itabidi tu alipe watu mara mbili. Lakini sasa wakitaka kulimiti kwamba alipe na wale watu mara mbili, ina maana wale wanaosimama wasiwepo, wao wanahesabu kisiti kwamba jamani, mimi nikipakia tu gari najua nina shilingi 10,000. Hii siti na wanne, ile ina wanne, ile ina wanne. Kwa hiyo atakuwa ameshahesabu, simpunguzie hesabu. Kama umechukua zote nne, basi wewe lipia zote nne.
Lakini maadamu wanasimamisha hiyo formula ina balance. Kwamba kwa sababu unasimamisha ile balance ya waliosimama ndio itamjazia yule aliyekaa.
aliyokaa
Kwa sababu ni kweli labda kwenye magari ya kwenda mikoani ni kweli wanahesabu siti, kwa sababu hamna wa kusimama, huwezi kusimama kutoka Bukoba mpaka huku.
Da. Yaani mtoto huyu hebu yaani kula tano.
zingine hizo. Huyu
Makini sana huyo.
wanawake tunaweza bila kuwezeshwa sasa hivi.
Nakubali. Kwa hiyo suluhisho mnasemaje baba?
Rais wewe.
Suluhisho labda watu watengenezewe viti vyao kwenye gari.
Kwanza wewe sijakuelewa.
Viti vyao.
Wewe uko upande gani? Wewe ni kwenye unene au tunakuweka?
Hiyo kali tena.
Mimi niko size ya kati.
Ah, haya.
Hivyo
Haya.
Suluhisho umesemaje?
watengeneze vitu vyao.
Suluhisho mimi ninaloliona, wakitengeneza siti moja hii, waweke vizuizi huku. Wewe ukiingia ukaona kwenye vile vizuizi uenei, unatoka nje. Mwembamba akiingia, kwa sababu huwezi kukaa chini alafu tako moja likaenda juu, kwa sababu huku kuna vimikono na huku kuna vimikono. Kwa hiyo wewe utagundua kwamba jamani, mimi hapa sienei, unatoka nje.
Na ni hatari kiafya pia hiyo.
Mwembamba ataingia tu, ataenea.
Yaani ina maana kwamba sasa yule mtu mnene tunataka asisafiri, asafiri.
Asafiri lakini alipe nauli mara mbili.
Nauli atalipa, lakini sio kusema kwamba eti atalipa nauli na mara mbili. Atalipa nauli na mara mbili. Kimfano kama hana inakuwaje?
Ndio anaacha kusafiri.
Asisafiri.
Wakati wa kupata katuni umefika. Tuone katuni tufurahi, alafu mada endelee. Katuni tumezipata sasa, mada inaendelea.
Katika mabasi huwezi kuchagua mtu wa kupakia, kwa sababu gari likisimama kila mtu ana haki ya kusafiri, mtu mnene, mtu mwembamba.
Ni kweli.
Sasa kwa hapa mjini haisumbui sana, kwa sababu daladala watu wanasimama, watu wanafanya nini. Hata kama mtu akikaa kwenye siti ya watu wawili haiwezi ikaleta tabu sana, lakini kwa mikoani ndio kunakuwa na issue.
Unashaurije sasa mabasi ya abiria mikoani?
Pale labda sasa hilo jukumu liwe kwa wale wafanyabiashara wenyewe wa mikoani, kwa sababu wao ndio wanajua na wale ni wateja zao, kwamba watabalance vipi hiyo issue. Kwa sababu kama mtu atakwenda kukaa kwenye siti ya watu wawili akajaa peke yake, yeye mkata tiketi pale anapokata tiketi anamuona. Kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe pale ndio ataamua kwamba amlipishe au afanyeje.
Hakuna mwingine anaagizwa nenda kanikatie.
Eh?
Na yule anayeagizwa nenda kanikatie.
Kanikatie tiketi wakati mkata tiketi
Hayupo, yuko nyumbani.
Na anaenda mwembamba sio mnene.
hajamuona.
Yule mnene anamtuma mwembamba kanikatie tiketi.
Sasa hapo ndio itakuwa tabu sasa wakati wa kusafiri, kwamba wakati wa tukio mtu atakapokwenda kukaa kwenye siti ndio hapo patakapoleta shida. Lakini kama mtu atakwenda mwenyewe mnene pale kukata tiketi, yule mkata tiketi mwenyewe atamuona.
Tumeongea mengi na uzuri wa kipindi hichi bibi, tunaongea maswala yote. Tunaongea kichwa.
Sogea bana.
Umenenepa.
Unanibana.
Umenenepa ghafla.
Si unaona huku?
Bibi natoka mpaka kwenye frame ya kamera.
Sasa si nimelipia, kwani sijalipia?
Hawanioni wa Tanzania, basi nimalize.
Umalize nini?
Anyway, huo ndo uhalisia wa vipindi au mada tunazojadili. Watanzania mnakutana na hivi vitu kila siku, mnakaa kwenye mabasi, watu wenye afya. Lengo la mada hii sio kunyanyapaa mtu au kunyosha vidole watu wenye afya. Nijaribu kujadili masuala ambayo Watanzania wameleta, tumeongelea. Mwisho wa siku hatuwezi kunyanyapaa mtu yoyote, lakini na nyie hamwezi kucharge kwa sababu mnasimamisha. Mkisimamisha watu na balance. Whether hata kama akae kwenye siti 4, wale watu wanne waliosimama wanarudisha ile ya level 6. Kwa hiyo lakini mikoani hapo kuna kuwaga na issue, sababu unakuwa unafika sehemu unakuta mtu mwenye afya baba unakuweka kule unaning'inia, inatesa kidogo. Kwa hiyo tufikirie jinsi ya kubalance hili swala. Minibuzz itaendelea kuongea masuala ya Tanzania kwa faida yenu.
Ni kweli kabisa, watu ndani ya minibus wameongea kwamba wengine wamesema walipishwe, wengine wamesema wasilipishwe, lakini wewe kaa makini ukiwa unasafirisha abiria wako. Wana haki ya kutolipa na wao. Unajaza watu mpaka wanasimama, wale ndio wanafidia pale. Kwa hiyo ukikaa umebanwa bana, wewe fanya fanya. Unaendelea tu kubana bana, usilalamike.
Usilalamike. Anyway, bibi wanakupata kwenye Minibuzz Radio, eh?
Yep kabisa, wananipata kwenye Minibuzz Radio kipindi cha saa 2 kamili mpaka saa 2:30. Wapi basi? TBC FM 94.6.
Tutafute kwenye Facebook, utafute Minibuzz Tanzania kwenye Facebook, utuadd uelewe ulimwengu wetu. Pia kama unapenda kuwa na Twitter na kufollow, basi tufollow kwenye Twitter, andika Minibuzz dash TZ, utufollow kwenye Twitter. Kama kwenye YouTube unataka kuangalia clips zetu na kufahamu harakati zetu kwenye YouTube, usikose kuingia kwenye YouTube, search Minibuzz Tanzania upate clips zetu. Kama una maoni, email inapita hapo chini, tuandikie mada ambazo ni muhimu kwako. Leo tumemaliza. Hii ni Minibuzz. Tunasemaje Minibuzz? Toa hoja.
Toa hoja.